Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu imefika salama hapa Morogoro. Tuliingia jana usiku kama majira ya saa 2 hivi, na baada ya mapumziko ya usiku leo asubuhi wachezaji wameamka vizuri, wote wako salama na daktari ananiambia kwamba hakuna shida yoyote. Na asubuhi ya leo tumekwenda kufanya ukaguzi wa kuangalia uwanja wa Jamhuri ambao tutautumia kwa ajili ya mchezo wetu, kwa sababu uwanja huu ulikuwa haujatumika muda mrefu, tuseme hautumiki kwa michezo muda mrefu. Sasa inabidi tukaangalie uko katika hali gani, na tumekuta uko katika hali nzuri. Wanaendelea kufanyia marekebisho madogo madogo kwenye baadhi ya maeneo, especially vyumbani na sehemu zingine, kwa sababu hizo zimekuwa hazitumiki. Lakini yote kwa yote kikosi kiko salama, na mwalimu amenihakikishia kwamba wachezaji wako na ari na morali kubwa kwa ajili ya kufight kupata pointi tatu muhimu. Jioni ya leo tutakuwa na mazoezi kwenye uwanja huo wa Jamhuri ambao tutautumia kesho kwa mujibu wa kanuni, na baada ya mazoezi hayo kikosi kitakuwa tayari kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar. Tunafahamu kwamba mchezo huu ni muhimu sana kwa timu zote mbili, especially kwa sisi ambao tunataka kupata nafasi ya pili ili tuweze kulinda heshima yetu na mambo mengine. Lakini Mtibwa wao pia wanahitaji hizi pointi tatu ili waweze kujinasua kutoka sehemu ile ya kushuka daraja ambao wapo kwenye hatihati. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana, na tunaamini kwamba waamuzi watachezesha fairly, mpira utakuwa mzuri sana, na kama ndo hivyo basi mashabiki wa soka watapata burudani ya kutosha sana kwenye uwanja wa Jamhuri. Sisi tuko tayari kwa mchezo huo na tuko tayari kwa ajili ya kuchukua pointi tatu dhidi ya Mtibwa Sugar.